Kushoto kulia, kulia kushoto.
Yanga. Mimi ni Yanga.
Unaona Manzaka za masiku kwanza.
Masiku ni poa, tunaona mwaka mpya wanasema Happy New Year. 2023 hii mambo yalikuwa poa, mambo yalikuwa bien. Jimmy Manzaka ameenda sehemu sehemu, Marufiji huko kwenye festival ya sijui bibi nani huyo. Nimekutana pia na waziri kule wa sanaa na michezo, wakanifurahia. Jimmy, waziri Mchengerwa.
Jimmy Manzaka, shabiki wa Yanga,
Waziri Mchengerwa akasema, kijana wangu si wewe, mimi naona unaimba nyimbo za Yanga. Kumbe nikamwambia mzee, mimi mzee wa rumba, si unajua tena. Nikakutana nikamwambia mimi ni mfalme wa rumba.
mfalme.
Nikakutana pia na kiongozi wa Basata, akanifurahia, akaona kumbe nao ni Yanga kindaki, so nikafurahi. Nikakutana na mzee Mpili kule kule Rufiji. Mzee Mpili akanipeleka mpaka kwake, nikakunywa maji, nikasema kumbe wana Yanga tuna.
Mzee kukaribisha mpaka nyumbani kwake.
Wallahi nilifika kwa mzee Mpili nikakunywa maji, akasema kijana wangu huyu, kijana wangu mnamsikia ile nyimbo, si mnasikiaga wewe? Hapo ninafika kule mimi nakutana nyimbo ya Yanga iko anapiga kwenye sehemu fulani, nikasema kweli mambo yanaenda.
Sawa, mimi Manzaka nataka utupitishe kwenye mchezo ule wa Young Africans dhidi ya Ihefu, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa goli 1. Uliuonaje wakati ukiwa pale jukwani?
No, mimi sikutarajia kama itakuwa hivyo. Nilitarajia kama sitakuwa na magoli mengi. Sijui unanielewa? Kwa sababu hii mechi ilikuwa mechi ya kisasi na ni mechi ilikuwa ya hasira. Uwanja. Tukicheza na hii Ihefu ilikuwa kama haijatukosea heshima. Ingekuwa Ihefu haikutukosea heshima kama watu hawangekuwa wengi. Kutokana na gisi ametukosea heshima, unaona watu wamekuwa kama vile Yanga anacheza na Azam ama Yanga anacheza na timu fulani hivi.
Namna ambavyo wamekaza
Kwa kukaza kwa hao watoto, si hatujakataa pointi 3 kwetu muhimu, kwa sababu sisi sasa hivi hatuangalii magoli. Achana na wale watu wenye wanafunga funga magoli. Sisi tunaendelea na kutafuta pointi 3. Mtu anafunga magoli ni sawa sana vile wanatafuta panda kwenye. Unajua Yanga system tuko nayo. Unaona mlima wa Kilimanjaro ni mrefu sana. Hasa ule mlima wa Kilimanjaro kwa kutokana na urefu wake, wewe unaanzia chini, unapanda na mguu pa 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 mpaka ufike kule. Mimi nakuja na helicopter tu mara moja pwa. Sasa unafunga goli 7 unapata pointi 3, mimi nafunga goli 1, mimi napata pointi 3 na nane.
unapanda.
Alafu mimi nakuzidia mapointi, utaongea nini? Njoo sawa sana vile unapanda mlima alafu mimi nakuja na helicopter mimi naangukia hapa. Yaani hakuna kuchoka sana.
Tena wananchi hamtaki mambo mengi.
Kishobo. Hatutaki shobo, hatutaki vitu vya nani nani, pelesu pelesu tu kama vile mandonga.
Tugunyo. Ulishuhudia pia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa dirisha dogo wakianza kwenye mchezo ule, mtu kama Mudathiri Yahya Basi, lakini pia Kennedy Musonda.
Yaani mimi ndeza nikasema kama Mdasiri, man of the match ni Mdasiri. Alafu respect RC Saidi mon president, respect mon vice president Arafat, wale watu wanajua. Alafu namkubali sana CEO wetu. CEO wetu ni mjanja sana. Ule msimuite nani, mnamuita nani ule? Ule malitoka ma Zambia we.
Musonda.
Msimuite Msonda.
Tumuite nani?
Bora muite tu Msondo. Msondo Ngoma.
Yaani kwamba anawachezesha
So kizo wachezesha watu. Waona tu aliingia tu watu wakaanza selebuka tu. Hajaanza tu kwanza, alienda tu pale tu. Yaani ile tu anatafuta ingia watu wakaanza selebuka. Yaani jina inaendana kama na vile, yaani jina yake na ile Msondo Ngoma ni kama sawa sawa.
matendo ya
Ehe, unaelewa? Yaani bala. Bala afu huyo jamaa sisi hatuko watu wa kusema kama tusajili mtu afu tukuje tumtest ama tusajili mtu mwenye alikuwa anafanya kazi kule, hapana. Sisi tunaangalia top score nani. Unajua yule jamaa Msonda amefunga goli 11. Usifikirie kama ligi hapa nyumbani ni sawa sana ya Zambia. Unaona ligi ya Kongo ama ya Zambia, ukifikisha goli 10 wewe ni mwanaume. Sijui unanielewa? Kule sio eti marefari ndio wanafanya hivi, kuna wachezaji. Yaani timu zile zinajua. Sasa yule jamaa amefikisha goli 11, sio balaa. Hao wengine wanatuletea hao.
na ameacha goli 11, amekuja kujiunga na Yanga.
Sasa unaona kama gia ya hatari. Yaani Yanga ni kidude kikubwa. Yanga ni kidude. Yaani tulipeleka watu tukawapekecha pekecha pekecha pekecha. Yaani tukawaleta tukaleta tukaleta. Wengine wakafikiria oh Nixon, wengine wakafikiria oh nini, wengine wakafikiria Msondo Ngoma.
Ukaja pale.
Yaani mtu mwenye hao wako wanatarajia ndio sisi tumeleta. Yaani jini fulani hivi.
Na bala, mimi nataka kusikia hujaandaa songi lolote leo. Tumeshuhudia Manzaka, huwezi kuniacha hivi hivi bila songi. Tumalize na songi.
No, songe ya Yanga Africa sasa hivi sina haraka ya kufanya songe. Unajua mimi ni king of rumba. Alafu isitoshe sasa hivi Yanga iko na wasanii wengi. Sasa mimi nasubiria mimi yangu, mimi songe langu mimi. Mimi ni msanii, njoo kazi yangu, sijui unaelewa. Songe langu mimi napasha kuja baadaye. Yaani ni bomu.
Unajua bomu Ukraine balaa.
Unaliandaa. Una balaa sana. Mimi nikushukuru Jimmy Manzaka.
Asante sana, mimi nawashukuru sana. Nashukuru sana Mpenja TV, nashukuru sana wafanyakazi wote wa Mpenja TV, nashukuru pia sauti ya Kake, sauti ya Radi. Trois fois c'est la mort quoi.
Balaa.
Balobi trois fois c'est la mort, deux fois t'es toujours kano kaka happy new year.
Asante. Bana, huyo ni shabiki wa Yanga Jimmy Manzaka, mfalme wa rumba, amezungumza mengi akitamba juu ya mchezo dhidi ya Ihefu, lakini pia kuelekea michezo inayofuata, na ametamba hapo kuhusiana na wachezaji wake ambao amewasajili katika dirisha dogo hili la usajili. Latifa, mwenzangu ni Wilvin, nikukumbushe habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari pamoja na K4S Security.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.